Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze Watanzania wenzangu waelewe hivyo, kama serikali waelewe. Nchi yetu ya Tanzania kabla hatujaingana kuitwa Tanganyika, mimi ndiyo nilikuwa rais wa kwanza wa Tanzania, wa Tanganyika wakati huo. Sasa leo Tanzania inajivunia kwa kuwa na rais wa kwanza ambaye ni mwanamama binti yangu Samia Suluhu Hassan. Nataka Watanzania wajue na dunia hivyo hivyo waelewe. Mimi nakumbuka wakati ule naanza mambo ya uongozi, binti yangu Samia wakati ule alikuwa binti mdogo mdogo sana. Huyu namfahamu vizuri. Namfahamu. Kina Bashi hawa tulikuwa tunawaagiza wakati ule, kina Majaliwa hawa. Sasa nataka waelewe hivyo, kama Watanzania waelewe hivyo. Jambo la kilimo naona kijana wangu Makongoro huyu niliwahi kumtandika viboko huyu. Viboko vyangu ndio vimemsaidia mpaka kuwa kiongozi bora huyu hapa. Sasa nije kwenye jambo la kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo. Kilimo ni uti wa mgongo. Zamani tulikuwa tunazana, tunasema sasa hivi tunasema tuna wakulima wadogo wadogo, lakini sasa hivi hatuwezi kusema tuna wakulima wadogo wadogo, tunao wafanya biashara wadogo wadogo ambao sasa wanakwenda kuwa wafanya biashara wakubwa katika jambo la kilimo. Nataka waelewe hivyo. Sasa nataka Tanzania hijue na dunia hijue hivyo kwamba nchi yetu tuna rais ambaye mbali tu na kuwa rais wa Tanzania, lakini leo tunajivunia tumezalisha wakina Bibi Titi wengi sana mashujaa kama wakina Mama Samia hawa. Sasa nataka watu waelewe hivyo. Nchi ya Tanzania sasa tumeweza kuwapa hata fursa vijana. Leo hata ukiangalia katibu mkuu wa CCM wa taifa, kijana wangu Godfrey Chongoro, kijana mimi namfahamu, alikuwa kijana mdogo mdogo sana wakati ule, alikuwa anafuata butia sasa hivi. Kwa tunataka wajue hivyo. Nchi ya Tanzania tunao hata manaibu waziri vijana wadogo sana. Leo naibu waziri wa kilimo Anthony Peter Mavunde, kijana mdogo sana. Kwa hiyo nikushukuru sana binti yangu rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kwamba vijana ni nguvu kazi ya taifa. Nikupongeze sana kwa kazi nzuri sana unayoifanya. Sasa mimi sitaki niwe mzungumzaji sana kutokana na uzee huu, wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, naomba niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kunisikiliza Watanzania wenzangu.
Jamani, tumpongeze sana mwalimu, makofi mengi sana sana.